Watakuwa wanauliza huko nje, mbona hamjapatiana pesa ya bursary? Sisi tukiwa kama wabunge tumepatiwa, tunabaki na only 3 months to the end of the financial year, lakini ukiangalia ile pesa ambayo tumepatiwa unapata ya kwamba haiwezi hata lipia watoto bursary yote. Na nyinyi mnajua kama hapo Mumias East constituency huwa napatiana bursary bila mapendeleo, kwa sababu kama umeapply bursary inaonyesha ya kwamba uko na nia ya kwamba unahitaji msaada ya kusaidika. Na tukaangalia tukaona kama hapa watu ambao walikuwa wameapply bursary ni watu karibu 10,000 walikuwa wameapply bursary, lakini na ukiangalia tukipatiana shilingi 5,000 ile 50,000, lakini tuko na only 28 million, kwa sababu ukitoa na zile zingine ukiangalia kwamba hatuwezi kufanya chochote. Ndio tunataka tuulize kwa heshima kubwa ya kwamba wale treasury mkaweze kurelease pesa ili ya kwamba watoto wakasome, na kwa sababu hii ndio the basic pesa ya bursary ama pesa ya CDF is the basic investment that the national government can ever do to its citizen. And that is why we are asking the treasury to release the monies, kwa sababu pesa ya CDF hiyo ndio pesa ambayo mwananchi wa chini ana feel the impact yake, kwa sababu pesa ya CDF haina wage bill, au wote ambao wako pale wanapata kwa allowance peke yake. Ndio unapata kazi ya mheshimiwa mbunge inaonekana ikitoka shilingi milioni 131, hiyo pesa inasikika, inakuwa, inaonekana.